FAIDIKA na MAWAIDHA Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu katika imani, baraka zake Allah mtukufu na neema zake na rehma zake ziwe pamoja nanyi. Nasaha yangu ni kuwa nasihi ndugu zangu katika imani na kuinasihi nafsi yangu juu ya swala zima la kuepukana na usengenyaji. Wapo baadhi ya watu hutumia ndimi zao kuwasema watu kwa ubaya, hutumia ndimi zao kuwasengenya watu. Wao hawaridhiki katika maisha yao, ili mradi wanawasema watu wengine. Basi ndugu yangu katika imani, tujiepushe na usengenyaji. Ukimwona mtu basi usimseme, nenda kamwambie yeye mwenyewe. Ile kukaa kusengenyana, Allah mtukufu ametukataza katika Suratul Hujurat, anasema na wala msisemane ninyi kwa ninyi. Akauliza, je, anapenda mmoja wenu kula nyama ndugu yake akiwa maiti? Basi mjiepushe na usengenyaji. Usengenyaji ni mbaya kabisa. Hali kadhalika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema haingii peponi msengenyaji. Tujiepushe na kusengenya na kusemana sisi kwa sisi, haipendezi. Kutoleana aibu zetu sisi kwa sisi haipendezi. Ikiwa ndugu yako anakosea, usimseme pembeni, mfate umwambie. Hakika wenye akili ndio wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.